Karibu sana katika sehemu hii ya 40 na ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri itwayo Lifute Chozi Langu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Richard Kumiola, anayepatikana kwa simu nambari 0763 988244, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama utakuwa kumbukumbu nzuri, basi utakumbuka kwamba sehemu iliyopita, sehemu ya 39, tuliishia pale ambapo mimi pamoja na Lilian tulikuwa tumekaa ufukweni tukifurahia mafanikio ya kazi yetu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu mwisho kabisa ya simulizi hii nzuri ya Lifute Chozi Langu. Kuanzia pale hata mwili na akili yangu vilinena kwa pamoja, vikasema kwamba nimefanikiwa. Niliongeza matawi ya ofisi yangu kwa mikoa yote kanda ya Ziwa. Nilikuwa nimeongeza ofisi yangu katika mkoa wa Kigoma, mkoa wa Mara pamoja na Kagera, na makao yake makuu yalikuwa ni mjini Mwanza. Kutoka Kisesa nilikokuwa naishi, nilihamia Nyerere Lodi, na hata Tabora na Shinyanga pia biashara yangu iliweza kufika. Huduma za Kaema zikavuma kila kona ya kanda ya Ziwa. Mdogo wangu Mariana alipotoka chuo kikuu cha Dar es Salaam, shahada ya sheria ndiyo lulu aliyowania kwa miaka mingi sana. Alifanikiwa kufanya majaribio kadhaa na kuingizwa kwenye bodi ya wanasheria wa serikali, na baada ya mwaka mmoja baadaye Mariana aliweza kuajiriwa kama mwanasheria wa serikali katika halmashauri ya wilaya ya Pangani iliyoko mkoani Tanga. Aliweza kupata ajira mdogo wangu Mariana. Maisha yaliangaza kwa mwanga wake angavu, nikapata jiko langu. Niliweza kumwoa Lilian akiwa kama mke kipenzi wangu. Ulikuwa na uhusiano uliopata nguvu mara baada ya matatizo ya miaka mingi iliyopita. Nilimuita rubani wa ndege la Kiitaliano na akawa ananiita baharia wa meli la Kiitaliano. Niliweza kumwoa Lilian, tukabahatika kupata watoto wawili wa kiume. Mmoja wa kwanza tukampa jina la Victor na kisha wa pili tukampa jina la Frank. Maisha yaliendelea vyema na hata wanangu walipofikisha miaka 5 na mwingine miaka 7, huku nikiwa na uwezo mzuri wa kuwasomesha nje ya nchi, lakini nikachagua kuendelea kuwa mzalendo, nikawapeleka shule za hapa hapa mjini Mwanza. Pesa hazikukatika kabisa, nilikuwa kamili kiuchumi, nilikuwa kwenye hatua nzuri kipesa kusubiri matatizo na sio matatizo kusubiri pesa. Hapana. Magari manne ya kutembelea yalikuwa yanaegeshwa kwenye maegesho mazuri ya kisasa mbele ya mjengo wangu niliokuwa na umiliki. Dakika ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mpaka leo. Sikuwasahau kamwe wale ndugu zangu waliokuwa na maisha kama yangu ya miaka kadhaa kurudi nyuma. Na mwisho swala langu nililokuwa nakiota kwenye kitanda changu cha sandarusi chini ya sakafu nikiwa kijijini, na hatimaye liliweza kutimia. Nilifungua shirika lisilo la kiserikali la kuwasaidia watoto wenye mazingira magumu. Nikawa na pande zote mbili, kituo cha watoto wa kiume na wengine wa kike. Lakini mbali zaidi nikaenda na kuanzisha kliniki ya waathirika wa madawa ya kulevya, na huduma ambayo ninaendelea kuifanya mpaka sasa, na naweza kusaidia watu wengi zaidi kwa mwezi, wanaruhusiwa wakiwa safi kabisa wagonjwa zaidi ya 5. Imani yangu kubwa nikaweza kuamini kuzaliwa kwenye familia masikini ni zawadi, kwa sababu unakuwa huko ukiwa unaweza kujua kwamba hatua za mtu bora zina gharama gani. Unaweza pia kufahamu thamani ya kila zuri unalopitia. Unaweza kujenga uwezo mpana wa kutafuta changamoto. Kwa kweli huwezi kuchagua uzaliwe sehemu gani, la sivyo kuna nchi zingelikosa watu kabisa. Na huwezi kabisa kuchagua uzaliwe sehemu gani na nani achague nchi yenye vita. Hilo la kuchagua halitoki kabisa, kwa sababu sisi ndio tunapaswa kuwa watatuzi wa changamoto hizo. Chozi langu la kupinga harufu mbaya ya umasikini likafutwa, na siku zote nilizokuwa nateseka ndizo zilizonifanya leo nifike mafanikio haya. Na hata hivyo jamii na watoto yatima kama mimi wanahitaji msaada sana, wanayo machozi mengi sana, wanahitaji washikwe angalau mkono, wamechoka pia kulia kwa maumivu, na ni wa kuwafuta machozi kama sio sisi wenyewe. Siamini kabisa hata mpaka sasa mtoto wa marehemu Mzee Kaema na mke wake Kabula ningeweza kuishi hivi leo. Mafanikio hayawezi kukufikia haraka, lakini yamefika kwa wakati uliopangwa na Mola. Kutoka kwenye ulaji wa chakula unachopata Na mpaka sasa nipo kwenye ulaji wa chakula ninachotaka. Naweza tu kusema kwamba maisha hayakupi kile ambacho unahitaji, maisha yatakupa kile unachostahili. Mwenye bidii na kutokata tamaa basi anastahili kuwa na maisha bora. Naam, na huu ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Unaweza kutuambia umejifunza mambo gani kutoka kwenye simulizi hii? Acha komenti yako na sisi tutaipitia. Asante. Mimi naitwa Felix Mwenda. Tukutane kwenye simulizi ijayo.